Musa Camara kwako ukimtazama ni golikipa namna gani?
Mimi nikisema kwamba kumtazama Musa Camara, Musa Camara namtangaza ni golikipa ambaye amekuja kuleta changamoto kwenda kumtafuta golikipa ambaye anaweza akatengeza clean sheet za kwenda kuwa golikipa bora kwa msimu wa mwaka 2024-25. Kwa sababu unapopata golikipa ambaye anakwenda kuleta challenge, ni golikipa ambaye anacheza timu kubwa. Hii tunaangalia kwamba ni golikipa ambaye kumuelezea, umenielewa eh? Yaani kwamba kama nilivyojaribu kuelezea kule mwanzo nikasema kuna ufalme ambao yeye amekwenda kuutengeneza kwa muda mchache. Umenielewa? Musa Camara. Musa Camara ni golikipa ambaye unaweza ukasema kwamba Diarra anahitaji kuongeza mbinu. Umenielewa eh? Kuongeza mbinu kivipi? Kwamba Diarra anoyaanzisha na kuchezesha timu yake, Camara naye anaanzisha na kuchezesha. Kwa hiyo tunahitaji yani kwamba kama unavyosema kiungo maextra kwamba ana vitu zaidi ya mwezie. Kwa hiyo ina maana hawa magolikipa sasa, yani inahitaji kwamba Diarra kwamba yale aliyokuwa anayafanya Camara naye anayafanya, na Camara anayofanya Diarra anayafanya. Kwa hiyo tunahitaji sasa mmoja amzidi mwezie. Umenielewa? Lakini kwamba sasa hivi tukija kuelezea, na maana tumuelezei tena Diarra, hatumuelezei tena, tunamsifu Camara kwa sababu tayari ameshakuja kuvunja ufalme wa Diarra.
Okay. Nataka uniambie kuhusu Abdulrazaki Hamza Spare Junior, kijana kutoka Super Sport Mtanzania huyu, kaja Simba ambako kuna Sheikh Karabu pale, mchezaji wa kimataifa, lakini ghafla Fadlu amekuwa akipendezwa naye kumtumia. Huyu ni beki wa namna gani kwa huu muda mchache ulivyomtazama?
Kikubwa ni kwamba yule jamaa, yani kikubwa kilichomuofa ni kwamba sio mchezaji wa kigeni. Tunaweza tukasema kwamba ni mchezaji professional ambaye amecheza nje, ni Mtanzania ambaye amecheza nje, hatuwezi kusema kama ni local player. Umenielewa? Kwa hiyo experience yake anapokuja kuletewa na mtu ambaye anakutana mapro kutoka nje, na maana anakuwa of course amewazoea, na yeye anaweza akajitengenezea ufalme wake bila kuogopa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimejaribu kwenda kumsaidia, yani kwamba uprofessional wa kucheza nje. Leo hata unavyomtaja Kapombe, Kapombe ni professional player ambaye amecheza nje. Ndio maana unakuja kukuta yule haogopi chochote, huwa anabadilika. Unavyomsema leo vibaya, kesho sio yule, kutokana na kucheza nje na experience kubwa ya mchezo. Na ukimtaja Hamza na experience kubwa ya mchezo kwamba ni mchezaji ambaye amecheza nje na anajua kwamba uwezo wa kucheza nje na anajua kwamba wachezaji ambao wanacheza nje wana mbinu gani, wana maarifa gani, na yeye anajaribu kuyatumia. Kwa hiyo unapokuja kuwalinganisha, huyu kinachokuja kumuofa ni kwamba yeye kinamuofa ni chakula na maji na hali ya hewa ya hapa nyumbani. Unapokuja na huyu mchezaji ambaye ni mpya, huyu haiwezi Karabu haiwezi kumuofa mpaka azoee chakula, hali ya hewa ya hapa nyumbani.
Karabu.
Ila kwamba tunasema kwamba ni mtu ambaye Simba amepata eneo ambalo la watu wanaenda kufanyiana challenge. Umenielewa? Kwamba inaenda kuimarika kwenye ubora, kwa sababu kama kuna mtu ambaye tayari anakuumiza kichwa ukiwa uwanjani anakuangalia, we ni lazima uwezi kufanya makosa ambayo anatarajia. Ila tunamsifu Hamza, ni mchezaji ambaye ananusa hatari. Umenielewa? Ni mchezaji ambaye anatuliza timu, ni mchezaji ambaye anaweza kucheza na nani na center forward wa aina yoyote ile. Umenielewa? Awe mwili nyumba, awe mtu ambaye mdanganyifu, anaweza kamuongopea referee au linesman. Umenielewa? Kwa hiyo haya ndio maeneo ambayo mimi namuona huyu bwana mdogo, ndio maana nasema naomba niletewe timu ya taifa ya Tanzania.
Kwenye midfield pale Simba wana wachezaji wawili wapya ambao wameanza kuonekana kwa siku hizi za karibuni. Namzungumza mzawa Yusuf Ali Kagoma, lakini pia anaonekana hapa Debora Fernandez Mavambo. Yusuf Kagoma ni kwa kumtazama akiwa Simba na kwa kumbukumbu zile akiwa Singida, unamuona amekuwa game yake imeongezeka ama nini ambacho Fadlu amekuwa akinufaika nacho kutoka kwake?
Mimi niseme kwamba Kagoma, kwamba Davis, kocha Fadlu Davids hajafaidika na chochote kwa Kagoma zaidi ya Kagoma. Yaani kwamba Kagoma hajafaidika na kocha, ila kocha amefaidika na Kagoma. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba Kagoma ina maana uwezo wake ni mkubwa toka mwanzo aliokuwa nao. Unajua Watanzania sisi tuna vitu kuvisahau, ndio maana ukiwa akili kubwa huwezi kuvisahau hivyo vitu. Kagoma yule ndo ambaye tulimuimba timu ya taifa ya Tanzania akiwa national team. Umenielewa? Kagoma alikutana na wakati ambao wa majeruhi ya yeye akiwa majeruhi, akiwa yuko Singida na kuweza kukaa benchi, jina la Kagoma likaisha kuimbwa Umeelewa? Na Kagoma akawa ameonekana kama vile kapotea. Lakini Dar es Salaam Young Africa walikuwa na jicho la pili, ndio maana wakawekeza pale Yanga. Umenielewa? Kuweza kumpata Kagoma. Japokuwa Kagoma baada ya kuangalia kwamba hapa sawa anahitajika kwenda Yanga, lakini akaangalia, je, ufalme wangu ndani ya Yanga na kuna mtu ambaye tayari ameshaweka jina mpaka kwa washabiki, wapenzi na wanachama. Umenielewa? Naendaje kumtoa? Na mtu yule vile vile kuna mtu ambaye tayari alishaizuia Mamelodi, Jonas Mkude, ambaye naye ameshaingia kwenye mfumo. Mi lazima blaza niende zangu Simba ambao kunaonekana namba haina mwenyewe. Kwa hiyo mimi ni msifu Kagoma kwamba ana jicho la pili ambao ameliona, anahitaji kucheza mpira, kuhitaji hela. Angehitaji hela angekwenda Yanga, lakini kahitaji kucheza mpira, lazima amekwenda Simba, anajua hela ataipata baadaye. Sababu ukiangalia hela alizomgia Yanga na Simba Kagoma hela aliyopata Simba ni ndogo. Lakini anajua kwamba mimi natengeneza ufalme sasa hivi. Simba watakuja kuninunua bei zaidi ya hiyo walomnunulia Kibu Dennis, ambaye sasa hivi Kibu kwenye ligi huwezi kumpa clean sheet au huwezi kumpa big up. Lazima Kibu utamtafuta labda kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu Kibu bado hajajipata. Lakini muangalie Kagoma jinsi ya mambo ambayo anoyafanya ambayo tayari yamempetia umaarufu pale Simba, tayari kwamba anakuonyesha kwamba Ngoma mlango alokuendea Simba ndio atakaotokea katika dirisha dogo, kwa sababu kwamba uwezo wa Kagoma hata Ngoma ni uwezo wake ni mdogo. Muangalie huyu bwana mdogo vitu ambavyo anaovifanya. Mimi sikuona sababu ambayo ya sisi kukosa kuendeleza mashtaka. Sisi Dar es Salaam Young Africa lazima tuendeleze mashtaka blaza, kwa kile kiwango ambacho anachokionyesha.
Kile kiwango anachokionyesha Simba.
Kile kiwango sio kama kakikuta Simba, kile kiwango kaja nacho. Angalia sisi ile kesi ya kumtoa kwenye njia Kagoma, ina maana pale kuna vitu vimepungua. Kama kusingekuwa na hii kesi na minong'ono ya kwetu sisi, Kagoma blaza ulikuwa unamtazama katika eneo gani? Ni lazima tuongee ukweli, tulikuwa tunamtazama katika eneo tofauti kabisa. Yaani kama ndio star Simba sasa hivi wa kuimbwa mfalme, kwamba kama yeye ni mfalme, yani tunamfananisha kuchukua ufalme wa umaarufu kama Chama ni Kagoma. Hakuna mchezaji mwingine anaweza akaimbwa pale Simba. Nani?
Kwa Yanga hii inawaumiza kidogo. Yanga inawaumiza hii.
Sisi ni lazima kwamba iwaumize. Yaani mpinzani wako ni lazima unahitaji apotee ili wewe uweze kujijenga kuwa vizuri na ili uweze kujisaisha makosa yako kabla yeye hajafanya covering ya kitu kingine chochote. Inapokuwa kwamba yeye unamwachia hayo maeneo anaenda kuyafanyia kazi, umenielewa? Ni tayari anakwenda kubatu na wewe unakuwa na wakati mgumu zaidi kufanya ufanisi ambao ni overall tofauti na muda ambao wewe umejiwekea. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunajaribu kufanyaje? Tunajaribu kuumia kwa sababu leo unakuja kukuta tayari ile mechi ambayo ya Simba anamfunga hapa Al Hilal Tripoli. Ina maana tayari ile mechi iligewa nini? Kwamba mgeni rasmi Kagoma. Uliona Ahmed Ally anatangaza mgeni rasmi Kagoma. Umenielewa? Kwa hiyo ina maana na hakukosea kutangaza. Amekwenda kuitendea haki kile ambacho amegaiwa. Sasa kwa nini usimuimbe? Uoni kwamba yeye ndio mfalme wa Simba pale? Kuna nani mfalme wa Simba? Hata Debora Fernandez hawezi kumwangalia Kagoma. Kagoma ni eneo lingine, unamkuja kukuta kila mpira sehemu ulipo Kagoma yupo.
Kwa maana umemzungumza hapa Fabrice Luamba Ngoma, safari anayo Januari, lakini Mzamiru pia yupo hapo kwenye nafasi hiyo hiyo.
Nopo msema kwamba yule aondoke ni kwamba nasema umri umeenda. Umenielewa? Umri wake umeenda, alafu ametumika sana. Nadhani hata Yanga walimtaka yule mwamba kwenye ubora wake. Ngoma alikuwa kwenye ubora wake, anakunyosha mita 22, mita 18. Haingii kule akiwa pale nani hataki midfield. Umenielewa bwana? Anakunyosha. Sasa lakini sasa hivi hivyo vitu hauvipati. Na ukienda kumwangalia Mzamiru Yasini, umenielewa? Kitu chake kidogo tu ambacho mimi najaribu kukiona kwamba yani kutoa pasi akiwa anachezesha. Unajua Simba na kikosi kipya ambacho wale waliopo wanajua kwamba hapa Giant ni Mzamiru Yasini.